Utu ni kaa inapotea. Na si haifai.
Hiyo ni Kenya.
Everywhere in the world.
Mm.
Watu wamekuwa so commercial.
Mm.
Pole, yani sijui venye kusema commercial. Watu wanazingatia fedha sana katika interactions za kisanii.
Mm. Mm.
Na haifai. Manze.
Okay.
Inafaa tu tuungane tufanye vitu deadly.
Mm.
When people come together, great things happen.
Mm. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tulitamani kuona labda kuna promotion ya wimbo wa Safari zitakuwa zikifanyika labda kwa msanii husika kutoka nchi ambayo umefanya naye collab na nini.
Oh. Yes. Nyimbo yangu mpya inaitwa Safari.
Mm.
Safari nimeficha msanii anaitwa Sultan Sera kutoka Somalia.
Mm.
Na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana Kenya saa hii na trend. Na besides kufanya vizuri, message yake ni message iko true kwangu because hiyo ndo nyimbo ya kwanza kwa album yangu ambayo naenda kuizindua. Album yangu inaitwa Alusa Continua.
Okay.
Na katika hiyo album nimechukua sounds za kiasili kutoka Kenya, kutoka East Africa kila mahali. Nikashirikisha wasanii wa East Africa kutengeneza, I think what is my best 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 work yet.
Mm.
Sidhani nimetengeneza album noma kama hiyo, na nitakuwa naizindua mwezi wa 6 June.
Mm.
Na niko excited tu, yani niko na so many new things hapo ndani nataka watu wasikie.
Mm.
Niko na big features za Tanzania pia hapo ndani pia. Nimework na mabrothers wangu na producers wa Tanzania pia in the project.
Mm.
So niko excited.
Jina la album lina maana gani?
Album yangu ya kwanza ilikuwa Alusa Why Are You Topless?
Uh-huh.
Na wakati huo nilikuwa nazungumzia wakati ambapo nilifanya nyimbo inaitwa Nishike ya Sauti Sol.
Mm. Mm.
Na mamangu akanipigia simu akaniambia, "Alusa, why are you topless?" Sasa hiyo ikawa jina ya album kunikumbusha wakati ambao nilifanya kitu ilikuwa audacious, yani unajua audacious ni nini kwa Kiswahili?
Mm.
Yaani nilifanya kitu ambacho kilikuwa crazy.
Mm.
Ilikuwa crazy Sauti Sol kutoa shati na kuwine topless, lakini bila hiyo nyimbo tungekuja Tanzania show.
Mm.
Hiyo ndio mara ya kwanza tukuja Tanzania show.
Mm.
Na ndio maana nikaita album Alusa Why You Topless, because wakati huo pia naingia katika msimu mpya ya kutoka kwa group na kuwa mimi ni msanii sasa, najitafuta, napotea wakati mwingine, lakini nimetake hiyo step kukuwa bold.
Mm. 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 Okay.
Na album yangu ya pili inaitwa Alusa Continua, yani Alusa anaendelea.
Mm.
Alusa ni jina yangu.
Okay.
Huko kwetu huko kwenye natoka Kakamega, Alusa ni jina yangu. So Alusa Continua ni Alusa anaendelea.
Okay. Mm. Of course na Alusa amekuwa anafanya vizuri sana so far.
Nashukuru.
Kenya na trendi, Tanzania na trendi. Na hiyo imesababisha watu wana judge why other artists kutoka Sauti Sol hawatrendi kama Bien anavyotrendi. Unaweza ukawa na majibu ya hilo?
Sina majibu because unajua kila mtu anafanya vitu kivyake, na ukichunguzia wasanii wa Sauti Sol wote, kila mtu ako na success ambayo ni tofauti.
Mm.
Wote wanafanya vitu tofauti na mimi, na katika hizo vitu ambazo wanafanya wako successful.
Mm. Mm.
Ile ni bond watu hawezi break.
Mm.
Niko blessed na thank God amenipatia hii chance ya kuifanya tena. Unajua nilikuwa Sauti Sol, niko kwa group, alafu sasa group inaisha tena naifanya tena, ni kama naanza upya yani.
Mm. Mm.
Na mimi nashukuru tu Mungu kunipa hii nafasi mazee. Ni a very special thing kuwa na second chance in life.
Mm.
Watu wapatani.
Okay.
So niko blessed sana. Na mandugu zangu, endeni kwa pages zao muangalie kitu ambacho wanafanya, vitu ambavyo wanafanya. Wanafanya vitu deadly.
Mm.
Savara na nyimbo nyingine inaitwa Show You Off. Show You Off. Ngoma noma sana. Polycarp ana album ametoa mpya, amefeature a very big Luo artist. Chimano anafanya great things Australia na sasa anaenda UK on tour.
Mm.
So kila mtu yani Sauti Sol anafanya mambo.
Huko Tanzania wanajadili kwamba Bien ndo alikuwa anabeba Sauti Sol. Wewe unaweza kusemaje?
Mimi sipendangi conversation kama hizo because hata nyinyi wenyewe mnajua si ukweli.
Mm.
Nyinyi wenyewe mnaangalia Sauti Sol, mnaangalia kila mtu alikuwa anafanya mambo pale.
Mm.
Ndio umaarufu wa kikundi yani watu wanne wamepatana ambao wako na hiyo mental synergy na love na brotherhood na kuimba pamoja. Hiyo kitu ilikuwa tamu bwana. Sauti Sol ni noma.
Mm.
Na nyinyi mnajua hata wasanii ni wabaya. Chimano ile sauti yake ile ya bass ile.
Mm.
Ukitaka kujua Sauti Sol ni wanoma, kila kikundi ambacho ilikuwa inaformiwa after Sauti Sol ilikuwa na waimbaji wanakaa ki Sauti Sol.
Mm.
Ukisikia ya moto utamsikia pale Aslay anaimba kama Bien, Mbosso anaimba kama Diamond, ule wa bass anaimba kama Chimano.
Mm.
Hiyo ni deadly ya Sauti Sol yenye hata mimi siwezi replicate.
Mm. Sure. Safi. Unaimba Kiswahili na Watanzania wanapenda nyimbo zote ambazo umeimba Kiswahili zimeenda, hata ulizoimba Kiingereza.
Yeah.
Ndio sababu kubwa pia inakufanya ulenge kufanya collab nyingi na wasanii from Tanzania.
Mimi nikiangalia soko la muziki la East Africa ni watu milioni 150 million. Hiyo ni 150,000 milioni watu wanaimba, wanaongea Kiswahili. Hawa watu ni customers. Na kama msanii ukiweza pata 10% over 150 million people au ni 15 million people wakiamua kukupatia shilingi 10 kila siku by kusikiza ngoma zako na kustream,
You're rich.
you're rich. Our people can make us wealthy. Tumeiona, tumeona Diamond anafly na jet, for God's sake. Unajua, tumeona yani kenye art inaweza fanya ukiketa tu hii market yetu ya East Africa. Mi goal yangu saa hii ni ku make sure that kiasili mtu akisikia Bien anasikia ngoma tamu za East Africa, anasikia sound yetu.
Okay, kwenye kujibu hilo, wako wanaojaribu kufanya mziki mzuri kuimpress soko la West Africa na wengine watoke wafanye nje kabisa Marekani na nchi nyingine.
Yeah.
Wewe unasema Swahili ikiimbwa ukibase kwenye East Africa ndo poa. Ina maana unapishana nao au?
Hapana, nasema tufanye zote. Tufanye za Kiswahili na tufanye pia za huko. Ndio katika hiyo interaction wase wata exchange, mafans wanatoka from all over the world to come kudiscover what we are all about. Lakini naambia wasanii wa East Africa, hapa tu East Africa by the way, mna soko, mna mziki noma sana na mna watu wengi ambao wako ready kuwasikiza.
Okay, nyingine kabla sijaendelea.
Bien kwanza.
Utu ni kaa inapotea, lakini haifai.
Hiyo ni Kenya.
Everywhere in the world. Watu wamekuwa so commercial. Pole, yani sijui venye kusema commercial. Watu wanazingatia fedha sana katika interactions za kisanii na haifai. Manze.
Okay.
Inafaa tu tuungane tufanye vitu deadly. When people come together, great things happen.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tulitamani kuona labda kuna promotion ya wimbo wa Safari zitakuwa zikifanyika labda kwa msanii husika kutoka nchi ambayo umefanya naye collab na nini.
Oh, yes. Nyimbo yangu mpya inaitwa Safari. Safari nimeficha msanii anaitwa Sultan Sera kutoka Somalia. Na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana Kenya saa hii na trend. Na besides kufanya vizuri, message yake ni message iko true kwangu because hiyo ndo nyimbo ya kwanza kwa album yangu ambayo naenda kuizindua. Album yangu inaitwa Alusa Continua.
Okay.
Na katika hiyo album nimechukua sounds za kiasili kutoka Kenya, kutoka East Africa kila mahali. Nikashirikisha wasanii wa East Africa kutengeneza I think what is my best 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 work yet. Sidhani nimetengeneza album noma kama hiyo, na nitakuwa naizindua mwezi wa 6 June. Na niko excited tu, yani niko na so many new things hapo ndani nataka watu wasikie. Niko na big features za Tanzania pia hapo ndani pia. Nimework na mabrothers wangu na producers wa Tanzania pia in the project. So niko excited.
Jina la album lina maana gani?
Album yangu ya kwanza ilikuwa Alusa Why Are You Topless? Na wakati huo nilikuwa nazungumzia wakati ambapo nilifanya nyimbo inaitwa Nishike ya Sauti Sol. Na mamangu akanipigia simu akaniambia, "Alusa, why you topless?" Sasa hiyo ikawa jina ya album kunikumbusha wakati ambao nilifanya kitu ilikuwa audacious, yani unajua audacious ni nini kwa Kiswahili? Yani nilifanya kitu ambacho kilikuwa crazy. Ilikuwa crazy Sauti Sol kutoa shati na kuwine topless, lakini bila hiyo nyimbo tungekuja Tanzania show. Hiyo ndio mara ya kwanza nilikuja Tanzania show. Na ndio maana nikaita album Alusa Why You Topless, because wakati huo pia naingia katika msimu mpya ya kutoka kwa group na kuwa mimi ni msanii sasa, najitafuta, napotea wakati mwingine, lakini nimetake hiyo step kukuwa bold.
Okay.
Na album yangu ya pili inaitwa Alusa Continua, yani Alusa anaendelea. Alusa ni jina yangu.
Okay.
Huko kwetu huko kwenye natoka Kakamega, Alusa ni jina yangu. So Alusa Continua ni Alusa anaendelea.
Okay. Of course na Alusa amekuwa anafanya vizuri sana so far.
Nashukuru.
Kenya na trendi, Tanzania na trendi. Na hiyo imesababisha watu wana judge why other artists kutoka Sauti Sol hawa trendi kama Bien anavyo trendi. Unaweza kuwa na majibu ya hilo?
Sina majibu because unajua kila mtu anafanya vitu kivyake, na ukichunguzia wasanii wa Sauti Sol wote, kila mtu ako na success ambayo ni tofauti. Wote wanafanya vitu tofauti na mimi, na katika hizo vitu ambazo wanafanya Wako successful. Ile ni bond watu hawezi break. Niko blessed na thank God amenipatia hii chance ya kuifanya tena. Unajua nilikuwa Sauti Sol, nilikuwa kwa group, alafu sasa group inaisha tena naifanya tena, ni kama naanza upya yani. Na mimi nashukuru tu Mungu kunipa hii nafasi mazee. Ni a very special thing kuwa na second chance in life. Watu wapatangi.
Okay.
So niko blessed sana. Na mandugu zangu, endeni kwa page zao muangalie kitu ambacho wanafanya, vitu ambavyo wanafanya. Wanafanya vitu deadly. Savara na nyimbo nyingine inaitwa Show You Off. Show You Off. Ngoma noma sana. Polycarp ana album ametoa mpya, amefeature a very big Luo artist. Chimano anafanya great things Australia na sasa anaenda UK on tour. So kila mtu yani Sauti Sol anafanya mambo.
Huko Tanzania wanajadili kwamba Bien ndo alikuwa anabeba Sauti Sol. Wewe unaweza kusemaje?
Mimi sipendangi conversation kama hizo because hata nyinyi wenyewe mnajua si ukweli. Nyinyi wenyewe mnaangalia Sauti Sol, mnaangalia kila mtu alikuwa anafanya mambo pale. Ndio umaarufu wa kikundi yani watu wanne wamepatana ambao wako na hiyo mental synergy na love na brotherhood na kuimba pamoja. Hiyo kitu ilikuwa tamu bwana. Sauti Sol ni noma. Na nyinyi mnajua hata wasanii ni wabaya. Chimano ile sauti yake ile ya bass ile. Ukitaka kujua Sauti Sol ni wanoma, kila kikundi ambacho ilikuwa inaformiwa after Sauti Sol ilikuwa na waimbaji wanakaa ki Sauti Sol. Ukisikia ya moto utamsikia pale Aslay anaimba kama Bien, Mbosso anaimba kama Diamond, ule wa bass anaimba kama Chimano. Hiyo ni deadly ya Sauti Sol yenye hata mimi siwezi replicate.
Sure. Safi. Unaimba Kiswahili na Watanzania wanapenda nyimbo zote ambazo umeimba Kiswahili zimeenda, hata ulizoimba Kiingereza.
Yeah.
Ndio sababu kubwa pia inakufanya ulenge kufanya kolabo nyingi na wasanii from Tanzania.
Mimi nikiangalia soko la muziki la East Africa ni watu milioni 150 million. Hiyo ni 150,000 milioni watu wanaimba, wanaongea Kiswahili. Hawa watu ni customers. Na kama msanii ukiweza pata 10% over 150 million people au ni 15 million people wakiamua kukupatia shilingi 10 kila siku by kusikiza ngoma zako na kustream,
You're rich.
you're rich. Our people can make us wealthy. Tumeiona, tumeona Diamond anafly na jet, for God's sake. Unajua, tumeona yani kenye art inaweza fanya ukiketa tu hii market yetu ya East Africa. Mi goal yangu saa hii ni ku make sure that kiasili mtu akisikia Bien anasikia ngoma tamu za East Africa, anasikia sound yetu.
Okay, kwenye kujibu hilo, wako wanaojaribu kufanya mziki mzuri kuimpress soko la West Africa na wengine watoke wafanye nje kabisa Marekani na nchi nyingine.
Yeah.
Wewe unasema Swahili ikiimbwa kibase kwenye East Africa ndo poa. Ina maana unapishana nao au?
Hapana, nasema tufanye zote. Tufanye za Kiswahili na tufanye pia za huko. Ndio katika hiyo interaction wase wata exchange, mafans wanatoka from all over the world to come to discover what we are all about. Lakini naambia wasanii wa East Africa, hapa tu East Africa by the way, mna soko, mna mziki noma sana na mna watu wengi ambao wako ready kuwasikiza.
Okay, mwingine kabla sijaendelea.
Mimi kwanza.
Umesema, umeuliza nini hapo?
Nimekuambia kwamba industry ya Tanzania imetangulia East Africa kuanzia showbiz, muziki, lakini pia filamu and stuff.
Ndio.
Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna some disrespect kama walifanya kwa msanii wa Tanzania, lakini pia industry nzima wakifanya kwa ajili ya kupea respect kwa ajili ya wasanii wa TZ, lakini pia industry nzima ya burudani Bongo.
Yeah. Me I think ukiangalia hakuna disrespect. Disrespect iko, I mean, hizo vitu za Willy Paul mimi siingilie hizo masiasa. Sijui kenye ilikuwa ina happen hapo hiyo siku, sikuwa bro. Lakini hakuna disrespect. Hakuna wakati nimefeel ati kumekuwa na ukosefu wa heshima, because ukiangalia jinsi Wakenya wanasikiza mziki wao, ukisikia YouTube number 1 mpaka sijui 7 ni mziki wa Tanzania, hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Tunawapatia heshima kwa venye tuna spend pesa zetu. Diamond amekuja, tumenunua tikiti kuona Diamond, hiyo ni heshima, si ndio? Kwa hivyo tuache hizi mbwembwe za kando zisifanye tukose kuona the bigger goal. The bigger goal ni Wakenya wanapenda mziki ya Tanzania na Watanzania wamenisupport. East Africa moja.
Sawa. Wasanii wa Kenya wengi, lakini wanaopewa support TZ ni wachache. Wasanii wa TZ wengi wanapewa support kubwa Kenya. Wewe kama msanii wa Kenya personally, hiyo naweza kusema kwamba hiyo balance haikuweki kuona kwamba mbona kama sisi tunajitoa sana kwenye game yenu, alafu nyie mnaona kama hamuonyeshi zile fadhila vilivyo kwetu.
Mi sijui unaishi wapi, lakini wasanii wengi sana wa Kenya wanapendwa Tanzania. Mi nikikuja kwa club za Tanzania, Arusha, nasikia ngoma za Kenya zinapigwa hapo mbaya sana. Hakuna siku nishai kuja kwa club ya Tanzania nikakosa kusikia set ya ngoma za Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho nazungumzia mi kwangu ni siasa tu. Na hakika, lakini time and chance happens to every man. Wakati huu huenda ikaonekana ni kama Tanzania iko juu, wakati mwingine pia mambo yanageuka, Kenya inakuwa iko juu, na hiyo ni wave ya life. Lakini hatuwezi kaa tunyamaze tusemee Watanzania hawajajikakamua zaidi ya Wakenya. You guys are super super hard working. Showbiz ya Tanzania ni amazing na tumelearn vitu nyingi as Kenyans kuwa watch. Sisi ni mafans wenu. Ni respect bro. Na inafanya na feel poa. Wewe angalia number 1 mpaka 7. Ni Tanzania kwa YouTube. Hiyo ni love, hiyo ni respect. Hiyo si tumewashinda, hapana. Sidhani hata Diamond anafanya mziki ndio ashinde wasanii wa Kenya. Anafanya mziki juu anapenda mziki. Hiyo si mentality tunafaa kuwa nayo wakati huu.
Tunaona wasanii wanafanya investment, Diamond kila siku anafanya investment. Wewe umefikiria kufanya invest?
Niko na investments, niwaambie? Okay, sawa. So Kenya mimi nina the biggest festival.
Okay.
Festival yangu inaitwa Soulfest. Soulfest ni festival inaoniwa na Sauti Sol. Last year tulikuwa na 20,000 people na ndio the biggest ticket selling festival. Pia mimi nina platform ya kuuza tikiti
Oh.
za shows. So inaitwa Hustle Sasa. Hustle Sasa pia ni the biggest ticket selling company in East Africa.
Ya online au?
Inauza online.
Okay.
Yeah, so kama unafanya festival, eh? Yeah. Na actually tour yangu Tanzania, if you want to buy tickets for my tour, zitakuwa kwenye Hustle Sasa. Ni platform ya ticket selling platform.
Okay.
Last year tuliprocess $4.3 million in ticket sales.
Wow. Safi, hongera sana.
Asante.
Ushafikiria ni mkoa gani ambao Watanzania wanaanza tour yako, Profesa?
Nitaanza na Arusha. Juu ni hapo tu. Nitaenda mguu.
Why Arusha?
Naanza na? Yes. Naanza na Arusha alafu niende Dar, alafu niende Mwanza.
Okay.
Haya.
Safi.
Sikuwa nimemaliza lakini iendelee.
Endelea nakusikiliza sikiliza.
Endelea.
Oh, okay, Sauti Sol tuko na kitu ambacho kinaitwa Soul Kids. Na Soul Kids ni content platform ya children's content, ya content ya watoto. Wakati huu tuna vitabu tofauti ambavyo ndio the best selling children's content books kwa bookshops za Nairobi sahi and Kenya at large. So ni children's books.
So far umenitajia vitu mbili lakini unahitaji Sauti Sol. Mfano hiyo event, hiyo event ambayo umeitaja umesema Sauti Sol, ambazo huko wewe kama wewe ambao umepata hela kwenye Sauti Sol, muziki wako, Night Club.
Yeah. Ah, mi na night club. Niko na club inaitwa Manhattan, iko Nairobi.
Uko na own mwenyewe. You own yourself.
Yes, niko na club Nairobi inaitwa Manhattan.
Wow. Wow.
Na sahii niko na eh?
Okay.
What? Oh. Shut up. Niko na night club. Niko na a new project na naanza ya data. Siwezi ongelea, siwezi ongea about hiyo sahi. Lakini the nightclub ndio my new business venture since nimalize na Sauti Sol, which has only been 1 year, 2 years. So business ventures zangu zote zimekuwa na the bigger conglomerate, Sauti Sol.
So kwa kifupi, hata kama utatupa fidia halisi, net worth ya kwako,
Sijakuwa nikihesabu mabilioni kadhaa.
klabu yako ina uwezo wa kubeba watu ngapi?
Lakini
Inafanya kazi siku ngapi?
club yangu inaweza beba watu 500, inafanya kazi every day, Monday to Monday.
Nimehost wasanii wengi sana wakija Nairobi wanakuja club yangu.
Wow.
Noma sana.
Safi.
Sisi tukiwa Tanzania tunapiga stories za Kenya kama our neighbors, kama washikaji zetu. Wewe ukiwa Kenya unasikia story gani za Tanzania?
Nasikianga huyu msee anapigana na huyu msee walipigana. Wala zi. Nasikia tu vitu noma noma. Actually Tanzania nasikia Simba na Yanga. Mi mwenyewe mi shabiki wa Yanga.
Sure.
Mazee. Niliambiwa Yanga ndio ya wananchi na mimi nakufa na wananchi. Lakini nasikia good things about Tanzania. Nasikia mambo ya development. Nasikia Swahili culture. Nasikiza Masingeli. Nasikiza rumba za kitambo za Mbaraka Mwinshehe. Nasikia vitu poa. Tanzania ni home.
Then kila ukizungumza unahitaji sana Sauti Sol. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Sisi kama mashabiki na watazamaji tunajua Sauti Sol is no longer there. Sasa kwanza tuanzie katika zile nyimbo ambazo mlifanya pamoja. Nataka kujua kwanza percent iko vipi mpaka leo hii mnagawanaje? Lakini umezungumza kwamba mna project za pamoja, umetutajia hapo event.
Unajua Sauti Sol ni a very big part of my life. Ni 22 years.
Okay.
Wewe una miaka ngapi?
23.
Maisha yako yote nimekuwa Sauti Sol. Tangu uzaliwe mpaka saa hii. Venye mimi naachana na Sauti Sol yani. Wewe umenijua kama. Kwa hivyo Sauti Sol ni surname yangu, ni jina langu la ukoo. Siwezi achana na Sauti Sol. Mambo yote ambayo tulijenga na Sauti Sol ni yangu. Na ni ya Savara, na ni ya Chimano, na ni ya Polycarp. Haya mambo hayawezi sambaratika.
Kwa hiyo mgawanyo bado upo kwa Sauti Sol, umewafikia wote.
Na undugu uko, yani, na undugu uko top. Kwa hivyo biashara ambazo tulifungua pamoja zina run. Festival yetu nakwambia ilikuwa the biggest festival last year. Last year festival yetu ilifanya $1 million in ticket sales. Hiyo ni crazy. Sijui sidhani kuna festival inafanya ticket sales kama hizo in East Africa actually. Even in Africa by the way. Maybe South Africa kama wanafanya zile zao bigi bigi. But in ticket sales. So kuna amazing things tumefanya pamoja zenye siwezi kaa chini niseme ati oh nani alianzisha hii ama ni zetu.
Na pengine siku tutakuja tena kupata ngoma ya pamoja kama feature ya Sauti Sol tena, ama ndo
Inategemea.
inategemea nini?
Definitely. What are you talking about? Shut up. Sauti Sol, tukijisikia kufanya muziki pamoja tutafanya. Hatutaki pressure.
Akija msanii wewe kama Bana alivyokuja ile Kenya. Kuanza kwa sababu you guys hamko pamoja tena kwa sasa hivi. Kuanza ku approach, kuwaleta tena pamoja, kuwapeleka stejini. Kunakuwa kuna ugumu wote ukikutana
Hakuna ugumu, alinipigia simu, bana alinipigia simu akaniambia ni aje poa, mko around. Tulikuwa mimi Savara na Chimano, tulikuwa Chimano hakuwa. Mimi Savara na Polycarp tulikuwa, Chimano hakuwa, alikuwa Australia. So tukatokea hapo mkate nusu, tukapiga show.
kagawana.
Na moment zinakuwaje? Kwa sababu sisi tunaona public vile kwenye show. Kuna nafasi nyingine mnapatana, labda mnakutana labda home nini, mnatembeleana.
Sauti Sol kwangu, juzi usiku Sauti Sol ilikuwa kwangu dinner, wote na bibi zao. Kwa hivyo yani Sauti Sol sisi ni mandugu bro. Hakuna animosity hata kidogo. Tunashinda pamoja. Nyimbo zao zingine ni mimi nimeandika. Nyimbo zangu zingine ni wao wameandika. Hii nyimbo yangu imetoa sahi ya Safari. Savara ako katika uandishi. Savara aliandikia ngoma na mimi. Tuko na undugu.
Wewe unahisi kwa nini umekuwa wewe? Let's say angekuwa Savara hayupo au ingekuwa ni issue ya Savara. Kwa nini umekuwa wewe sana kuulizwa maswali ya Sauti Sol? Why you?
Labda mimi ndo naongea sana.
Hapana, labda watu wanajua.
Niko na panganga.
Hi Bien, naitwa Kolo Blue.
Wewe jamaa wetu wa Kolo Blue, huyu ni TikToker mkubwa zaidi Kenya mzima by the way.
Asante. So I have a question. I have watched your journey and growth as a solo artist. Na
Umesema umeuliza nini hapo?
Nimekwambia kwamba industry ya Tanzania imetangulia East Africa kuanzia showbiz, muziki, lakini pia film and stuff.
Ndio.
Kitu gani unatamani wasanii wa Kenya, kwa sababu kuna some disrespect kama walifanya kwa msanii wa Tanzania, lakini pia industry nzima wakifanya kwa ajili ya kupay respect kwa ajili ya wasanii wa TZ, lakini pia industry nzima ya burudani Bongo?
Mi I think ukiangalia hakuna disrespect. Disrespect iko, I mean, hizo vitu za Willy Paul mimi siingilie hizo masiasa. Sijui kenye ilikuwa ina happen hapo hiyo siku, sikuwa bro. Lakini hakuna disrespect. Hakuna wakati nimefeel ati kumekuwa na ukosefu wa heshima, because ukiangalia jinsi Wakenya wanasikiza mziki wao, ukisikia YouTube number 1 mpaka sijui 7 ni mziki wa Tanzania, hiyo ni heshima. Hiyo ni heshima. Tunawapatia heshima kwa venye tuna spend pesa zetu. Diamond amekuja, tumenunua tikiti kuona Diamond, hiyo ni heshima, si ndio?
Okay.
Kwa hivyo tuache hizi mbwembwe za kando zisifanye tukose kuona the bigger goal. The bigger goal ni Wakenya wanapenda mziki ya Tanzania na Watanzania wamenisupport. East Africa moja.
Sawa. Wasanii wa Kenya wengi, lakini wanaopewa support TZ ni wachache. Wasanii wa TZ wengi wanapewa support kubwa Kenya. Wewe kama msanii wa Kenya personally, hiyo naweza kusema kwamba hiyo balance haikuwezi kuona kwamba mbona kama sisi tunajitoa sana kwenye game yenu, alafu nyie mnaona kama hamuonyeshi zile fadhila vilivyo kwetu?
Mi sijui unaishi wapi, lakini wasanii wengi sana wa Kenya wanapendwa Tanzania. Mi nikikuja kwa club za Tanzania, Arusha, nasikia ngoma za Kenya zinapigwa hapo mbaya sana. Hakuna siku nishai kuja kwa club ya Tanzania nikakosa kusikia set ya ngoma za Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho nazungumzia mi kwangu ni siasa tu. Na hakika lakini time and chance happens to every man. Wakati huu huenda ikaonekana ni kama Tanzania iko juu, wakati mwingine pia mambo yanageuka, Kenya inakuwa iko juu, na hiyo ni wave ya life. Lakini hatuwezi kaa tunyamaze tusemee Watanzania hawajajikakamua zaidi ya Wakenya. You guys are super super hard working. Showbiz ya Tanzania ni amazing na tumelearn vitu nyingi as Kenyans kuwa watch. Sisi ni mafans wenu. Ni respect bro. Na inafanya na feel poa. Wewe angalia number 1 mpaka 7 ni Tanzania kwa YouTube. Hiyo ni love, hiyo ni respect. Hiyo si tumewashinda, hapana. Sidhani hata Diamond anafanya mziki ndio ashinde wasanii wa Kenya. Anafanya mziki juu anapenda mziki. Hiyo si mentality tunafaa kuwa nayo wakati huu.
Tunaona wasanii wanafanya investment. Diamond kila siku anafanya investment. Wewe umefikiria kufanya invest?
Niko na investments, niwaambie? Okay, sawa. So Kenya mimi nina the biggest festival.
Okay.
Festival yangu inaitwa Soulfest. Soulfest ni festival inaoniwa na Sauti Sol. Last year tulikuwa na 20,000 people na ndio the biggest ticket selling festival. Pia mimi nina platform ya kuuza tikiti
Oh.
za shows. So inaitwa Hustle Sasa. Hustle Sasa pia ni the biggest ticket selling company in East Africa.
Ya online au?
Inauza online.
Okay.
So kama unafanya festival, eh? Yeah. Na actually tour yangu Tanzania, if you want to buy tickets for my tour, zitakuwa kwenye Hustle Sasa. Ni platform ya ticket selling platform.
Okay.
Last year tuliprocess $4.3 million in ticket sales.
Wow. Wow. Safi, hongera sana.
Asante.
Ushafikiria ni mkoa gani ambao Watanzania wanaanza tour yako, Profesa?
Nitaanza na Arusha. Juu ni hapo tu. Nitaenda mguu.
Why Arusha?
Naanza na? Yes. Naanza na Arusha alafu niende Dar, alafu niende Mwanza.
Okay.
Haya.
Safi.
Sikuwa nimemaliza lakini iendelee.
Endelea kuhusu investment.
Endelea.
Oh, okay, Sauti Sol tuko na kitu ambacho kinaitwa Soul Kids. Na Soul Kids ni content platform ya children's content, ya content ya watoto. Wakati huu tuna vitabu tofauti ambavyo ndio the best selling children's content books kwa bookshops za Nairobi sahi and Kenya at large. So ni children's books.
So far umenitajia vitu mbili lakini unahitaji Sauti Sol.
Mfano hiyo event, hiyo event ambayo umetaja, umesema Sauti Sol, ambazo huko wewe kama wewe ambao umepata hela kwenye Sauti Sol au muziki wako, night club.
Yeah. Mi na night club. Niko na club inaitwa Manhattan, iko Nairobi, eh?
Una own mwenyewe. You own yourself.
Yes, niko na club Nairobi inaitwa Manhattan.
Wow. Wow.
Na sasa hii niko na eh? What? Oh. Shut up. Niko na night club. Niko na a new project na naanza ya data. Siwezi ongelea, siwezi ongea about hiyo sahi. Lakini the nightclub ndio my new business venture since nimalize na Sauti Sol, which has only been 1 year, 2 years. So business ventures zangu zote zimekuwa na the bigger conglomerate, Sauti Sol.
So kwa kifupi, hata kama utatupa fidia halisi, net worth ya kwako,
Sijakuwa nikihesabu mabilioni kadhaa.
klabu yako ina uwezo wa kubeba watu ngapi?
Lakini
Inafanya kazi siku ngapi?
club yangu inaweza beba watu 500, inafanya kazi every day, Monday to Monday. Nimehost wasanii wengi sana wakija Nairobi wanakuja club yangu.
Wow.
Noma sana.
Safi.
Sisi tukiwa Tanzania tunapiga stories za Kenya kama our neighbors, kama washikaji zetu. Wewe ukiwa Kenya unasikia story gani za Tanzania?
Nasikianga huyu msee anapigana na huyu msee, walipigana. Wala zi. Nasikia tu vitu noma noma. Actually Tanzania nasikia Simba na Yanga. Mi mwenyewe mi shabiki wa Yanga.
Sure.
Manze. Niliambiwa Yanga ndio ya wananchi na mimi nakufa na wananchi. Lakini nasikia good things about Tanzania. Nasikia mambo ya development. Nasikia Swahili culture. Nasikiza masingeli. Nasikiza rumba za kitambo za Mbaraka Mwinshehe. Nasikia vitu poa. Tanzania ni home.
Then kila ukizungumza unahitaji sana Sauti Sol. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Sisi kama mashabiki na watazamaji tunajua Sauti Sol is no longer there. Sasa kwanza tuanzie katika zile nyimbo ambazo mlifanya pamoja. Nataka kujua kwanza percent iko vipi mpaka leo hii mnagawanaje? Lakini umezungumza kwamba mna project za pamoja, umetutajia hapo event.
Unajua Sauti Sol ni a very big part of my life. Ni 22 years.
Okay.
Wewe una miaka ngapi?
23.
Maisha yako yote nimekuwa Sauti Sol. Tangu zaliwe mpaka saa hii. Venye mimi naachana na Sauti Sol yani. Wewe umenijua kama, kwa hivyo Sauti Sol ni surname yangu, ni jina langu la ukoo. Siwezi achana na Sauti Sol. Mambo yote ambayo tulijenga na Sauti Sol ni yangu. Na ni ya Savara, na ni ya Chimano, na ni ya Polycarp. Haya mambo hayawezi sambaratika.
Kwa hiyo mgawanyo bado upo kwa Sauti Sol, umewafikia wote.
Na undugu uko, yani, na undugu uko top. Kwa hivyo biashara ambazo tulifungua pamoja zina run. Festival yetu nakwambia ilikuwa the biggest festival last year. Last year festival yetu ilifanya $1 million in ticket sales. Hiyo ni crazy. Sijui, sidhani kuna festival inafanya ticket sales kama hizo in East Africa actually. Even in Africa by the way. Maybe South Africa kama wanafanya zile zao bigi bigi. But in ticket sales. So kuna amazing things tumefanya pamoja zenye siwezi kaa chini niseme ati oh nani alianzisha hii ama ni zetu.
Na pengine siku tutakuja tena kupata ngoma ya pamoja kama feature ya Sauti Sol tena, ama ndo
Inategemea.
inategemea nini?
Definitely. What are you talking about? Shut up. Sauti Sol, tukijisikia kufanya muziki pamoja tutafanya. Hatutaki pressure.
Akija msanii let's say kama Bana alivyokuja ile Kenya. Kuanza kwa sababu you guys hamko pamoja tena kwa sasa hivi. Kuanza ku approach kuwaleta tena pamoja kuwapeleka stejini. Kunakuwa kuna ugumu wote ukikutana
Hakuna ugumu, alinipigia simu, bana alinipigia simu akaniambia ni aje, poa, mko around. Tulikuwa mimi Savara na Chimano tulikuwa, Chimano hakuwa. Mimi Savara na Polycarp tulikuwa, Chimano hakuwa, alikuwa Australia. So tukatokea hapo mkate nusu, tukapiga show.
kagawana.
Na moment zinakuwaje? Kwa sababu sisi tunaona public vile kwenye show. Kuna nafasi nyingine mnapatana, labda mnakutana labda home nini, mnatembeleana.
Sauti Sol kwangu, juzi usiku Sauti Sol ilikuwa kwangu dinner, wote na bibi zao. Kwa hivyo yani Sauti Sol sisi ni mandugu bro. Hakuna animosity hata kidogo. Tunashinda pamoja. Nyimbo zao zingine ni mimi nimeandika.
Nyimbo zangu zingine ni wao wameandika. Hii nyimbo yangu imetoa sahi ya Safari. Safari ako katika uandishi. Safari aliandikia ngoma na mimi. Tuko na undugu.
Wewe unahisi kwa nini umekuwa wewe? Let's say angekuwa Savara hayupo au ingekuwa ni issue ya Savara. Kwa nini umekuwa wewe sana kuulizwa maswali ya Sauti Sol? Why you?
Labda mimi ndo naongea sana.
Hapana, labda watu wanajua.
Niko na panganga.
Hi Bien, naitwa Kolo Blue.
Ah. Wewe jamaa wetu wa Kolo Blue, huyu ni TikToker mkubwa zaidi Kenya mzima by the way.
Asante. So I have a question. I have watched your journey and growth as a solo artist. Na
Lakini wakati huu I think ni muda East Africa tukuwe na Grammy Award. Na by the way, hiyo Grammy hata kasi mimi nitabeba. Nishaona huko mbele kuna msanii wa East Africa atabeba hiyo Grammy. Na itabidi tupige kazi sana wakati huu ndio huo msanii akuwe na siku rahisi kidogo.
Okay, ambaye ni nani unamuona, unamtabiria?
Kuna wasanii wote wanajituma. Yeyote.